Kila mtu ana ndoto. Wewe sasa, ya kwako ipi?
Ndio maana nilitamani sana na mimi niweze kuwa na gereji yangu.
Kamilisha ndoto yako sasa.
Tatu mzuka.
So yes, kama nilivyokuambia kwamba hii hapa ni wiki ya ngoma hit kuachiwa, na mimi mwenyewe Mr. Update huwa na kipande changu kinaitwa Uchambuzi, whereby tunapata nafasi ya kuchambua mistari pamoja na video ya ngoma fulani ya msanii fulani kuhusiana na kile ambacho mimi nimekipenda, nimekienjoy na mistari fulani ambayo nilikuwa natamani kushare na wewe. Naitwa Danzo, Mr. Update wako, nataka niku update kwamba ni kama siku tatu zimeshaondoka hivi baada ya Billnass pamoja na Nandy kukutana kwenye ngoma moja, ngoma ambayo inafahamika kama Bugana, ngoma ambayo now time ni bonge moja la ngoma ambayo inasumbua kwenye kitaa na kwenye radio na TV stations, watu wamekuwa waki request kwa ukubwa wake. Nimekutana na maombi ya watu kutaka nifanyie uchambuzi, kuichambua baadhi ya mistari na vitu tofauti tofauti ambavyo vinapatikana kwenye video hiyo hapo, na mimi nikaona why not I do it for the people. So tuichambue mwanangu, ukiisikiliza ngoma ya Bugana. Bugana by the way pia according to Billnass ni maana yake ni pesa. Bugana ni Kiswahili cha mtaani, maana yake pesa. Na ukisikiliza ngoma utagundua kwamba humu ndani ni kama vile wameongea kile ambacho walikuwa wakikipitia. Nandy na Billnass waliwahi kuwa kwenye mahusiano, baadaye wakaachana. Nandy aka move on mpaka kufikia level kutaka kuolewa na marehemu Ruge Mutahaba, mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji kutoka Clouds Media Group. Billnass naye aka move on na maisha yake, kuwa na mpenzi na vitu vingine vikaendelea. So hii track kwa mara ya kwanza inawakutanisha na inawakutanisha kipindi ambacho kulikuwa kuna stories kwamba hawa watu wawili watakuwa wamerudiana baada ya vitu kadhaa kuonekana kuwa vinatuashiria kwamba hawa jamaa wamerudiana. So ukisikiliza track utagundua kwamba wameongea kitu ambacho kina make sense sana, mapenzi mazito, na ni kama vile wanaimbiana kwa ukubwa zaidi. Ngoma inaitwa Bugana, as I told you, production imefanywa na S2 Kiss, lakini mixing ya audio imefanyika na Liza. So chorus inasema Nandy anamwambia Billnass, wewe ndo unanipa tabu kunifanya nielewe, baada ya baba mzazi si unafuata wewe, na iwe yangu na iwe yangu Bugana.
Unanipa tabu ya kufanya na lewe, baada baba mzazi si unafuata wewe, na iwe yangu na iwe yangu na iwe bugana.
Ambapo pia Billnass naye anarudia, wewe unanipa tabu kufanya nielewe, baada ya mama mzazi si unafuata wewe, na iwe yangu na iwe yangu Bugana.
Unanipa tabu ya kufanya nielewe, baada ya mama mzazi si unafuata wewe, na iwe yangu na iwe yangu na iwe ugana.
So kama chorus inasema kwamba wewe ndo unanifanya au wewe ndo unaniaminisha kwamba baada ya babangu mzazi unafuata wewe, yani anafuata Billnass. Na Billnass anamwambia wewe ndo unaniaminisha kwamba baada ya mamangu mzazi unafuata wewe Nandy, na hiyo yangu basi niitafute na niipate hiyo pesa Bugana, na hiyo yangu na hiyo yangu Bugana. So nikipata pengine Bugana, nikipata mtonyo, inaweza ikawa hivyo kwamba wewe ukawa mpenzi wangu na ukawa mwanamke baada ya mamangu mzazi au babangu mzazi ukawa mwanaume wewe. Verse ya kwanza anaimba bibi Nandy, ambapo mstari wa kwanza unasema unyonge tai alafu mfukoni mambo mbaya. Hapa ni kama anamwambia Billnass, wewe pendeza tu mshikaji wangu, hata kama hauna pesa mimi nimeridhia. Hawatudai hata wakivujisha picha mbaya. Kama unakumbuka vizuri, mwaka jana Billnass pamoja na Nandy waliingia kwenye skendo ya kuvujishiwa kwa video zao wakiwa faragha, video ambazo zilikuwa zinaonyesha wakiwa chumbani wakifanya mambo yao ya kupenzika zaidi, video ambayo ilitengeneza picha mbaya sana na image mbaya sana, whereby pia iliyoletea matatizo serikalini, lakini pia kibiashara ya kwao, yani biashara yao pia ilionekana kama haikuwa nzuri zaidi kutokana na hiyo video. So Nandy anasema hao jamaa hawatudai, hawatusumbui, hawatupi tabu, hata kama watavujisha tena picha mbaya, hata kama watakuwa wamedhamiria tena kutuchafua, hata kama nia yao ni kwamba sisi tuonekane wabaya kwenye jamii, hawatusumbui, hawatudai. So ndo verse ambayo inasema hivyo.
Tai, alafu mfukoni mambo mbaya, hawatudai hata wavujishe picha mbaya.
Lakini pia anaendelea Nandy kwa kusema kwamba wakuite babu na mimi waniite bibi wetu wajukuu, kwamba hapo wanasema kwamba so tufike hadi mbali ndo target yao, au maana ya mstari unasema tufike mbali, twende mbali zaidi, tufike huko ambako tutapata wajukuu. Unajua kupata wajukuu manake tutapata watoto, na hao watoto watakuwa wana watoto, kwa hiyo wale watoto wa watoto wetu ndo watatuita sisi wajukuu. Mantiki inamaanisha kwamba wao wawe kwenye yao mpaka wanafikia uzeeni. Ndio point ya msingi kwenye mstari wa Nandy kwamba watuite babu, wakuite babu na mimi waniite bibi wetu wajukuu. So tupate wajukuu, kwa maana kwamba kupata wajukuu sisi tuko pamoja, maana yake tutakuwa tumependana mpaka uzeeni. Nandy pia anaendelea kwa kusema unanistiri na hautaki niumbuke, tuwe wawili chumbani, ardhi ipasuke. Hapa anaendelea kutuambia kwamba wewe jamaa unaficha aibu yangu, unatunza aibu yangu, na ukizingatia pia Billnass amekutana na aibu kibao za Nandy na ameendelea kuzitunza. Nyingine zilionekana, nyingine hazikuwahi kuonekana. So unaendelea kuona kwamba kumbe hii ni ngoma ambayo hao jamaa wanaongelea ukweli au wanaongelea yale maisha ambayo wanapitia, kwa watu wengine wanaonekana hivyo. So Nandy anasema Billnass anamstiri sana, anamtunzia siri pamoja na aibu zake nyingi, na atakuwa naye mpaka ardhi ipasuke, mpaka ardhi ipasuke mwanangu, manake mpaka wafukiwe chini, kwa maana nyingine, kwa sababu ardhi huwa inapasuka, sio kwamba kupasuka yani pasu pasu, inachimbwa hivyo, jamaa wanafukiwa ndani mole. So atakuwa na Billnass mpaka ardhi itakapopasuka na wao kuingia kwenye ardhi.
Unanistiri yani hutaki niumbuke, wawili tuwe chumbani ardhi pasuke.
Na anaendelea kumwambia Billnass kwamba kama utaweza we ni chune tu, mimi nitakapokuwa na pesa. So kama itawezekana mimi kama nitakapokuwa na pesa mwanangu, alafu wewe una shida, mimi nitakusaidia, mimi nitakusupport. So kama wewe unahisi mimi na pesa mwanangu, mimi nitakapokuwa na bugana, bugana maana yake pesa as I told you. So mimi nikiwa na bugana, fresh tu, we ni chune. Nandy anamwambia Bill Nenga. Inaingia chorus kama ambayo nilikwambia wewe unanipa tabu sijui nini nini nini, alafu verse ya pili anaingia Billnass mwenyewe, ambapo yeye anaanza na kusema tupo low key na tuna kiss kwenye ndinga, vile tuna ball anasema oh tuna vimba. Hapa anaelezea jinsi gani wana enjoy mapenzi yao na jinsi gani watu wengine wanawadis kwa kuona wao wanavimba. Wako low key kwa maana kwamba hawajikwezi, wanaendelea tu kubaki kwenye low key, low key kwa maana kwamba yani wale jamaa fulani ambao hawataki kujikweza kutokana na kile ambacho walichonacho au jinsi ambavyo wana enjoy. Tupo low key, tuko kwenye yani sisi ni wanyenyekevu lakini tuna kiss mpaka kwenye ndinga, maana yake jinsi gani wana enjoy. Na kuna washikaji wana diss kwamba wanavimba. Billnass anaendelea kusema kwamba vile kuapproach ilikuwa hard kana winda. So anaendelea kutuambia kwamba jinsi gani kumtongoza Nandy mpaka kukubaliwa ilikuwa ni ngumu, mithili ya mtu ambaye anaenda porini kwenda kuwinda wanyama. Unajua kwenda kuwinda mwanangu sio kazi ndogo. So Billnass anakwambia ilikuwa ngumu kama vile mtu ambaye anaenda kuwinda.
Tupo low key na tuna kiss kwenye ndinga, vile tuna bola sema oh tuna vimba. Kuku approach ilikuwa hard kana winda, hadi nikawa naimba zile hadi ukawa vimba.
Alafu anaendelea kwa kusema leo Bugana limerudi kwao, tupo na shida zetu na wala sio za kwao. Husband material aka Mobao imeshafika posa, bado tu vikao. So hapa Nenga anajaribu kutufungukia kwamba mchumba amesharudi baada ya kushika mtonyo mrefu, na kikubwa zaidi ni kwamba wanatarajia kuingia kwenye ndoa kwa sababu ameshaenda kutoa posa, yani ameshaenda kwa mama yake na Nandy, babake na Nandy, ameacha mtonyo pale kwa maana ya kwamba ametoa posa au mahari, na kilichobaki ni vikao tu. Na hivi vikao vinaashiria kwamba ni vikao vya nini? Vya ndoa. So kilichobaki ni Billnass tu kumwoa Nandy. Mo Father pia anaendelea kwa kusema, anaongeza kuwa hata iwaje, hata akutane na vikwazo kiasi gani, yeye ataendelea kuwa wa kwake tu. I mean, Billnass ataendelea kuwa wa Nandy tu, hata iwaje, hata itokee nini, hata kitokee tatizo gani, watalitatua na wataendelea kuwa pamoja, kwa sababu target yao ni kufikia kwenye ndoa, target yao ni kuja kuwa na wajukuu, kwa maana kwamba wawe kwenye mahusiano mpaka siku wanazeeka. Na Nandy anaendelea kusema kwamba mpaka siku wanaingia ardhini ndo wataachana. Billnass anaendelea kusema kama ni Gucci, Dolce and Gabbana, hata mimi naweza kupambana, kama ni pesa huwa anasaka sana. Hapa anajaribu kutaja baadhi ya brand za nguo na ambazo ni brand ghali sasa hivi zaidi duniani, brand ambazo ni za bei sana, Gucci pamoja na Dolce Gabbana. Na anasema kwamba anamhakikishia mchumba kwamba hata ukihitaji pesa au ukiwa una tabu yoyote au ukiwa una shida na kitu chochote cha thamani, basi mimi nipo tayari kupambana kuhakikisha mchumba wangu unakipata hicho kitu. Lakini pia hata kama shida itakuwa ni pesa, basi mimi nita fight tu kuipata, kwa sababu mbona mimi huwa na fight kuitafuta pesa ili mimi na wewe tupate.
Kama ni Gucci, Dolce and Gabbana, hata mi naweza kupambana. Kama ni pesa wanasaka ile sana, Sana mama.
Alafu huku mbele pia kuna kibwagizo kinasema nahisi naibiwa na nguvu naishiwa, kwamba yani akianza kuwaza kwamba hapa sasa hivi naibiwa, mpaka nguvu zinamuisha, kwa maana kwamba yuko too real. Lakini tukirudi kwenye video ya hii ngoma, video iko directed na director Jose, na ni moja kati ya video ambayo imekaa poa sana. Imeshutiwa ndani kwa maana kwamba indoor na nje, kwa maana kwamba ya outdoor. Na kwenye video inamuonyesha BILLNASS pamoja na NANDY, na wamejiachia sana kwenye video kiasi kwamba ni ngumu sana kuamini kwamba hawa jamaa hawajarudiana. Kuna baadhi ya scenes zinamuonyesha BILLNASS pamoja na NANDY wakikiss lips to lips kwa ajili ya kutengeneza uhalisia kabisa, na plus ni kwamba the way humu ndani wamevaa na mazingira ambayo video imeshutiwa ni dope sana kiasi kwamba imefanya watu watamani kuirudia kuitazama zaidi na zaidi. Video nzima, video yote humu ndani wako wawili tu, yani BILLNASS pamoja na NANDY, lakini ni ngumu sana kunotice kutokana na jinsi ambavyo shots zimepigwa, video zimechanganywa na jinsi na wao walivyoshika uhusika kabisa kwenye hii video, inafanya mtu unaendelea kutamani kuitazama video hata kama ni video ambayo ina wahusika wawili tu. So this time nataka nikusanue ni kwamba video ipo kipande cha YouTube ya BILLNASS na mpaka sasa hivi iko na half million views, yani kwa maana kwamba zaidi ya views 500,000, na ina siku tatu tu. Na kama bado haitoshi ni kwamba ina watu ambao wameipenda na kuilike zaidi ya watu 14,000, na watu ambao wameichukia wameidislike ni zaidi ya watu 580 na kitu. So pita now time, kama bado haujatazama video, make sure unaenda kuitazama na kuiangalia. Dondosha comment zako, kipi ambacho umekipenda zaidi, mimi sijakwambia hapo. By the way, pia nimependa shot ya BILLNASS na NANDY wanaendesha baiskeli, wanaenda juu kabisa kwenye mlima pale, wamevaa track za rangi moja. Nimependa sana hizo shot. Nimependa shot ya BILLNASS na NANDY wamekaa kama kwenye ukuta tofauti tofauti, wanapigana simu. So nimependa shot tofauti tofauti, na hiyo ni baadhi ya mistari ambayo nimeichukua kwenye hiyo ngoma. Mistari gani umeikugusa zaidi? Mimi sijaigusa, drop your comment, na pia niambie shot gani au video scene gani umeipenda zaidi na ambayo pia hata hujaipenda. Alafu mimi napita nao in day one. Usisahau kuwa karibu na sisi kwa kusubscribe YouTube channel yetu kuendelea kuzipata nyingi na uchambuzi zaidi. Make sure una subscribe YouTube channel yetu, kuwa karibu na sisi kipande cha Instagram na Facebook tunatumia SamMisago, sisi Twitter tunatumia SamMisago TV. I'm out.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.